Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Manungu tukatoka sare. Safari hii tunatoka Zanzibar. Niwaambie tu Wazanzibari, kama tutarejea Dar es Salaam tukapoteza mechi nyingine tatu, hatuji tena huku. Kwa hiyo ni jukumu lenu kuhakikisha kwamba tarehe 2 tunamnyoa Dodoma Jiji, tukitoka hapo tarehe 7 tunamnyoa Agosto, alafu tarehe kuna Singida katikati pale tarehe 12, na baada hapo tunamalizana tarehe 17 na hadi Agosto pale kwa Mkapa. Mechi zote hizo tano tunataka ushindi. Yasitokee yalotokea mwaka jana, katibu. Yasitokee yalotokea mwaka jana. Tulipotoka tu Unguja kufika Dar es Salaam, mechi tatu mtawalia tukapoteza. Safari hii yasijirudie. Naamini tumejifunza kutokana na makosa, na mtu mwerevu ni yule ambaye akikosea anagundua kwa haraka na anarekebisha makosa yake, maisha yanaendelea. Baada ya kusema hayo, Wananungwi, niwape maendeleo kidogo kuhusiana na timu yenu. Timu yetu kwa sasa maendeleo yake ni mazuri, kuwa bora sana, maamuzi ya maana, maamuzi ya kuleta kocha sahihi, kocha bora, kocha wa maana, kocha ambaye atakuja kuisaidia Simba kutimiza malengo yake. Ni kweli tunashinda tangu tumeanza ligi, hatujapoteza mchezo, lakini kila mwana Simba hapa anafahamu ya kwamba si mpira ambao Simba tunataka kuiona timu yetu inacheza. Tunashinda ndiyo, lakini hatupo kwenye kile kiwango ambacho Simba yetu ya miaka 4 iliyopita ilikuwa ikicheza. Na sisi Simba sio timu ushindi tu, piga butua imefungwa. Simba tunataka timu ipate ushindi, lakini na mpira mwingi, mpira burudani, na ndio maana tunasemaga pira biriani inapatikana Simba Sports Club. Kwa hiyo tunatafuta kocha ambaye atakuja kuifanya Simba icheze mpira mzuri, lakini vile vile tupate matokeo mazuri. Hatuna pressure kwenye kutafuta kocha kwa sababu Simba iko mikono salama ya Mwalimu Juma Mgunda na msaidizi wake Selemani Matola. Hatuna mashaka na ubora wao, hatuna mashaka na uzoefu wao, hatuna mashaka na kiwango chao. Na ndio maana tangu tumewakabidhi timu hii ni mechi ya 4, Juma Mgunda hajapoteza hata mechi moja. Kwa hiyo hii inatupa sisi viongozi nafasi kubwa na utulivu mkubwa wa kuendelea kutafuta kocha ambaye atakuwa kocha sahihi, kocha bora kwa ajili ya maslahi ya timu yetu. Kwa hiyo tuendelee kuwa vumilivu wakati huu ambapo viongozi wa juu wanaendelea na mchakato wa kuangalia na kutafuta ni kocha gani bora atakayekuja kuinua timu yetu. Hatutaki kufanya haraka, kufanya pupa, tukampata mtu ambaye badala ya kuja kuitengeneza Simba akaja kuidhoofisha Simba na hatimaye tukaanza upya wakati tayari tupo katikati ya mashindano. Kwa hiyo hilo ndio ambalo nilipenda kuambia wana Simba. Yapo maneno mengi mnasoma kwenye mitandao, kwenye magazeti, kwenye maradio kuhusu kocha, kuhusu kocha, lakini ukweli halisi ni kwamba bado tunaendelea kutafuta kocha wa kudumu, lakini kwa sasa Simba Sports Club iko chini ya mwamba kabisa Juma Mgunda. Kuhusu maendeleo ya wachezaji, tumekuja huku Zanzibar na kikosi chote kamili isipokuwa wachezaji 6 ambao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa. Wachezaji 4 wapo kwenye timu ya taifa ya Tanzania, wawili wapo katika mataifa yao, Henock Inonga Baka yupo Kongo na Clatous Chama yuko Zambia, wote kwenye majukumu ya timu ya taifa. Mohamed Ouattara yeye amesalia, ameenda nyumbani kwao Ivory Coast kwa ajili ya mambo yake binafsi ya kifamilia, lakini Pape Ousmane Sakho pamoja na Shomari Kapombe hatuko nao hapa Zanzibar, wamesalia Dar es Salaam kwa sababu ni majeraha, wanaendelea kujitibu. Lakini wengine wote waliosalia tumekuja nao, na juzi mmewaona dhidi ya Malindi na kesho mtawaona dhidi ya Kipanga Football Club. Kwa hiyo niwaambie tu, tumekuja Zanzibar full mkoko, hatukuhitaji kudharau chochote, na ndio maana tumekuja kamili ili wachezaji wetu wapate muda wa kukaa kwa muda mrefu Na Mwalimu Juma Mgunda kucheza mechi za kirafiki kwa ajili ya kuendelea kuitengeneza timu yetu. Nami naamini kabisa kambi hii ya siku 6 hapa visiwani Zanzibar itaisaidia pakubwa timu yetu na hatimaye tuweze kufanya vizuri kwenye mashindano ambayo tunakwenda kufanya huko mbele. Lakini mwisho kabisa niseme tena, na hili ni la muhimu mno, kila mwananungwi akaondoka nalo hili, ya kwamba vita hii ni kubwa na hatuwezi peke yetu. Vita hii ni nzito, hatuwezi peke yetu. Vita hii pasina kuunganisha nguvu, pasina kufanya kazi usiku na mchana, pasina kuongeza maombi na dua, tutakwama, tutaishia njiani. Lazima tuunganishe nguvu, lazima tuwe wamoja, lazima tufanye kazi kweli, ili mradi tuweze kutimiza malengo ya klabu. Na malengo ya klabu amesema hapo AK, malengo ya klabu kwa sisi mashabiki ni furaha tu. Tukipata ubingwa, klabu ikapata milioni 200, watagawana wachezaji tu. Sisi mashabiki hatuna mgao tunaopata. Sisi mashabiki tunachokipata ni furaha tu. Na tupite mtaani tunavimba, basi tujivunie klabu yetu, maisha yaendelee. Nafahamu mashabiki wengi hapa walifadhaika baada ya timu kupoteza ngao ya hisani, na wengi wakawa wameshakufa moyo kwamba do, msimu umeshakuwa mgumu safari hii. Niwaambie tu ya kwamba tuliteleza kwenye ngao ya hisani, lakini timu imerejea, iko imara. Nafahamu kero ni nyingi mitaani huku, kelele haziishi, kila siku tunachekwa sisi, lakini wao kelele ya kutufunga sisi ni kubwa, kwa sababu ndiyo malengo yao ya mwaka, ndiyo maisha yao yameishia hapo. Hawana kingine cha maana wanachokifikiria, hawana matarajio makubwa kwenye mpira wao. Malengo yao ya mwisho, matarajio yao ya mwisho ni kuifunga Simba, na ndiyo maana kwenye mechi dhidi ya Simba wanaweza wakafanya lolote ili mradi waifunge Simba, kwa sababu ndiyo mafanikio yao yamefikia hapo. Kwa hiyo wana Simba, hilo lisiwafadhaishe. Ni kawaida timu ndogo kukamia na kuifunga timu kubwa, lakini sisi kama Simba hiyo haitutoi kwenye malengo yetu. Malengo yetu ni makubwa, malengo yetu ni kulikamata soka la Afrika, na hilo linawezekana. Wao kwa hivi sasa wanabaki tu kuwa wapinzani wetu, wanabaki tu kuwa majirani zetu Kariakoo, lakini linapokuja swala la kiushindani, swala la kimafanikio, sisi na wao ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo msifadhaike kufungwa na wao, kwa sababu wao wanakuwa wametimiza malengo yao. Na ndio maana ukiwauliza kwenye hii hatua ya makundi, kwenye haya michuano ya kimataifa mna mpango gani? Watakwambia tu tukijaliwa kufika makundi na mshukuru Mungu. Lakini hii leo hakuna mwana Simba ambaye anaweza kujivunia Simba kucheza makundi. Wana Simba tunawaza kuanzia robo finali kwenda huko mbele, na tunaamini kwa timu tuliyokuwa nayo, kwa nguvu tuliyokuwa nayo, wana Simba tuna